Kule jijini Dodoma ambako kumefanyika maadhimisho ya kitaifa ya siku ya maji duniani, ambapo jamii imehimizwa kulinda na kuvitunza vyanzo vya maji dhidi ya uharibifu ambao umekuwa ukifanyika mara kwa mara na si afya kwa uhakika wa huduma hiyo kwenye jamii. Ahmad Ally ameshiriki katika maadhimisho hayo na tuna hivi sasa kutoka huko makao makuu ya nchi Dodoma. Ahmad, huu ni ujumbe ambao umetolewa na nani?
Ujumbe huu umetolewa na Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko wakati akifunga kilele cha wiki ya maji ambayo leo ni siku ya maji duniani. Na kubwa zaidi linalopelekea agizo hilo ni kwamba kauli mbiu ya maadhimisho haya ya siku ya maji duniani imebebwa na kauli mbiu isemayo uhakika wa maji kwa amani na utulivu. Kwa hiyo endapo maji yatakosekana, basi amani na utulivu utakuwa haupo nchini. Ndio maana wananchi wamehamasishwa kutunza vyanzo vya maji, kwa maana vilivyopo chini ya ardhi na hata vilivyopo juu ya ardhi, kwa maana ya mito, mabwawa na ziwa na kadhalika. Sasa tupo hapa na kaimu mkurugenzi mtendaji wa DAWASA ambaye kwanza karibu kiongozi, lakini tueleze kauli mbiu hii ya uhakika wa maji kwa amani na utulivu kwa mamlaka ambayo unaisimamia kwa mikoa tunafahamu inahudumia Dar es Salaam, Morogoro, lakini pia Pwani. Hii kauli mbiu inaakisiwa namna gani katika utekelezaji wenu?
Asante sana. Tunaposherehekea sherehe hizi za wiki ya maji duniani ambayo tunahitimisha leo, serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan imetoa uhakika wa maji kwa ajili ya kuleta usalama na amani na utulivu kwa wananchi wa Dar es Salaam pamoja na mikoa ya Pwani. Kwanza kwa kuanza ujenzi wa bwawa kubwa la Kidunda kwa gharama ya bilioni 340 ambayo kazi imeshaanza, imeshafika asilimia 18. Kazi inaendelea vizuri. Maanake ni kwamba tutakuwa na uhakika wa maji Dar es Salaam sehemu yote na sehemu ya mkoa wa Pwani na maeneo yote ambayo yako jirani. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo inaendelea, lakini pia Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingine bilioni 41 kwa ajili ya ujenzi wa mradi kule Dar es Salaam ya Kusini kwenye maeneo ya jimbo la Ukonga, jimbo la Segerea pamoja na jimbo la Kibamba. Eneo hilo lote tutajenga tanki kubwa la lita milioni 9, lakini pia tutalaza mabomba kilomita 143. Maji hayo yanatoka eneo la tanki la Bangule yatafika mpaka maeneo ya Mwanagati, maeneo yote ya Dar es Salaam ya Kusini kwenda mpaka Mwembebamia, kwenda mpaka Chamazi, watapata hiyo huduma maji. Maana yake ni kwamba tunapoadhimisha siku hii ya maji, maana yake ni kwamba tunakuwa na usalama wa maji ambao unatosheleza kabisa.
Kwa Dar es Salaam, Pwani, lakini pia pamoja na Morogoro, sehemu ambazo mnahudumia kwa sasa, hali ya upatikanaji maji imefikia asilimia ngapi?
Kwa sasa tunapozungumza, hali ya upatikanaji wa maji Dar es Salaam ni asilimia 93. Na lengo ambalo tumepewa la kitaifa na kulipewa na ilani ya Chama cha Mapinduzi nitakuwa tufika asilimia 95. Kazi hiyo inaendelea, kwa miradi ambayo tunaifanya tutahakikisha tunafika asilimia 95 wakati tutakapofika.
Katika wiki hii ya maji, moja kati ya ajenda ambayo imekuwa ikizungumzwa sana ni upotevu wa maji, ambapo tupo zaidi ya asilimia 35 upotevu wa maji. Katika mamlaka yako hapo DAWASA, ni kwa namna gani mmejipanga kukabiliana na changamoto hii?
Yes, ni changamoto lakini si kwetu ni fursa, tunaitumia vizuri kuhakikisha kwamba tunapunguza upotevu wa maji kwa kuongeza miradi mingi zaidi. Tunapoongeza miradi mingi zaidi kwenda kwa watumiaji wengi zaidi, maana tunapunguza ule upotevu wa maji. Mpaka sasa Dar es Salaam tuna upotevu wa maji asilimia 37.9. Ni juhudi kubwa ambayo serikali imewekeza kwenye mifumo ya miundombinu ya kisasa, lakini kuweza kuongeza matumizi makubwa ya TEHAMA ili kuweza kupata taarifa kwa wakati na kuweza kuzifanyia kazi kwa wakati. Maana yake ni kwamba tunapoendelea kuwapatia watu huduma maji na tunapunguza ule upotevu wa maji kwa haraka.
Lakini pengine mmefanya utafiti kuona ni vitu gani hasa vinasababisha upotevu wa maji hasa hapo Dar es Salaam kufikia asilimia 37?
Upotevu wa maji uko aina mbili kubwa. Moja ni commercial loss ambao ni upotevu wa kibiashara, lakini na upotevu mwingine ni upotevu wa maji yamwagika barabarani. Tumeweza kupunguza kwa asilimia kubwa sana maji yanayopotea barabarani. Kazi ambayo tumebakia nayo sasa ni kupunguza ile commercial loss, mapotevu ya kibiashara. Kwanza tumeweka mifumo ya kuweza kusoma mita vizuri, lakini pia tumeanza kufunga mita za malipo ya kabla, prepaid meter. Mpaka sasa tumeshaweza kufunga mita za kutosha, tumeshafunga almost mita 400 500, lakini tunapofika mwaka wa fedha, tunapofika mwaka mwingine tunataka tununue mita 10,000. Maana tutaweza kuwahudumia watu wengi zaidi, tunaweza kupunguza upotevu wa maji ambao unatokana na commercial losses.
Kwa hiyo uwepo wa mita hizi za prepaid sio tu kwamba inasaidia wananchi kuweza kujikadiria wenyewe matumizi, lakini pia upotevu wa maji umenusurika katika ufungaji wa hizo prepaid meter.
Ni sahihi kabisa, kwa sababu zile mita zinatoa taarifa. Kama mita inavuja itatoa taarifa haraka na tutafika kuweza kurekebisha. Lakini pia hiyo inasaidia watu kutumia maji kwa uangalifu zaidi. Kutumia maji kwa uangalifu maana yake ni kwamba upotevu hautakuwa mkubwa. Kwa hiyo prepaid meter kutumia teknolojia imeweza kutufikisha kwenye hali ambayo tunaweza kupunguza upotevu wa maji.
Shukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Huyu ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa DAWASA Kiula Kingu akitupitisha katika namna wanavyoishi ajenda ya serikali kwamba mpaka ifikapo mwaka 2025 upatikanaji wa maji maeneo ya mijini iwe asilimia 95 na vijijini 85. Sasa hivi wapo zaidi ya asilimia 90 Dar es Salaam. Kwa maana hiyo wanaona wazi kabisa kwa miradi ambayo inatekelezwa kwa jumla ikiwemo bwawa la Kidunda na mingineyo, watafikia lengo hilo la ambalo limewekwa kwa mujibu wa ajenda za serikali. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Ahmad Ali, yalipokuwa yakifanyika maadhimisho ya siku ya maji duniani.